Pride.
Ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Hii imejidhihirisha kwa mwanaume mmoja mkazi wa Mafinga mjini mkoani Iringa anayefahamika kwa jina la Naibu Mustafa Mwango maarufu kwa jina la Naibu Manyoka, msanii anayekula ugali na chupa za soda, misumari pamoja na funguo, hali inayozua gumzo kwa wakazi wa maeneo hayo. Akizungumza na Global TV, kijana huyo anasema ameanza kula vitu vya aina hiyo mwaka 2019 na kwa mujibu wa maelezo yake anasema wala havimletei madhara, kwani alishaenda mpaka hospitali kwa ajili ya kupima afya yake na kuambiwa kuwa afya yake iko vizuri, huku akidai kuwa baadhi ya watu wamekuwa wakimwogopa kutokana na aina ya vitu anavyovifanya.
Kwa majina naitwa Naibu Mustafa Mwango alimaarufu kama Naibu Manyoka, ni mzaliwa wa Mafinga mjini mkoani Iringa. Mimi ni msanii wa maigizo na mazingaombwe. Katika mazingaombwe nakula chupa, misumari, funguo, pete, kila kitu ambacho cha aina ya batibati mimi nakula. Nilianza mwaka 2015 kula chupa na misumari na viniletei madhara ya aina yoyote kiafya, na kujiridhisha nilienda kupima afya na wakaniambia kwamba afya yangu ni nzuri tu. Ninavyokula chakula cha kawaida, kwamba chakula cha kawaida kina ladha, kinanipa appetite na kinanipa nguvu, ila ninapokula chupa na misumari hivi havina ladha, nafanya kama fani na havishibishi, naweza nikala hata kilo 2, kilo 6, kilo 7 kawaida tu. Ninavyokula hivyo vitu na mazingira yangu mengine nayo yafanya, inanipelekea watu wananiogopa sana. Wengine wanasema mimi mchawi, na wengine wanasema mimi natumia majini, na wengine wanasema mimi ni mwongo. Lakini nataka niwahakikishie kwamba hii ni fani kama fani nyingine, na hata mwanangu kama anataka kurithi hii fani namrithisha tu, haina shida yoyote. Malengo yangu fani hii nitambulishe kimataifa na nipate mafanikio kifedha kupitia fani yangu.
Mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Ah, mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamwona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka, kaka. Nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Du, mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.